Habari kutoka East Africa Radio. Kwanza ni muhutasari wake.
Waziri Mkuu Majaliwa wataka watendaji wa serikali wahamie makao makuu ya wilaya ya Busega kuboresha utendaji. Kesi ya kina Halima Mdee na wenzake yaahirishwa mpaka Machi 16. Na Sudani Kusini yakubaliwa kuwa mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Kuwa wa kwanza kufahamu yote yaliyojiri katika habari hapa East Africa Radio.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka watumishi na watendaji wote wa serikali wahamie yalipo makao makuu ya wilaya ya Busega kuanzia sasa ili kuleta kasi ya utendaji kwenye kazi ya wilaya hiyo ambayo ni mpya. Waziri Mkuu ametoa agizo hilo leo wakati akizungumza na wananchi waliofika kushuhudia uwekaji wa jiwe la msingi kwenye jengo la utawala la halmashauri ya wilaya ya Busega mkoani Simiyu. Waziri Mkuu ambaye ameanza ziara ya siku 6 katika mkoa huo atasimamia shughuli za maendeleo na kusalimia wananchi katika wilaya zote za mkoa huo. Waziri Mkuu amesema kitendo cha watumishi kuhamia yalipo makao makuu ya wilaya kitasaidia kuongeza kasi ya kuleta maendeleo, kwani watakuwa wanaziona changamoto zilizopo mahali wanapoishi. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Said Meck Sadiki ameagiza halmashauri zote za jiji la Dar es Salaam kuhakikisha kuwa wanashughulikia utunzaji wa barabara kwa kuzuia magari yote yenye uzito zaidi ya tani 10 kupita kwenye barabara zisizo na uwezo wa kupitisha magari yenye uzito huo. Mheshimiwa Sadiki amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wa kikao cha bodi ya barabara ya mkoa wa Dar es Salaam ili kujadili adha za barabara na kuangalia namna bora ya utunzaji wa barabara nchini na kuziangazia changamoto zake. Uamuzi huo wa maafikiano ya matumizi ya barabara jijini yamekuja baada ya mjumbe mmoja ambaye ni mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa daladala mkoani Dar es Salaam Sabri Mabruk kutishia kujiondoa katika bodi ya barabara endapo hilo halitopitishwa. Mheshimiwa Sadiki amesema kuwa matumizi mabovu ya barabara yamekuwa chanzo kikubwa cha kuharibika kwa barabara na kuwataka watu wenye dhamana za halmashauri jijini kuanza kufuatilia matumizi sahihi na mienendo katika kutumia barabara hizo.
Habari kutoka East Africa Radio.
Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais anayeshughulikia mazingira Bwana Luhaga Mpina amesema mkoa wa Simiyu ni miongoni mwa mikoa 8 hapa nchini ambayo inakabiliwa na tishio la kugeuka jangwa kutokana na tatizo la ukataji miti hovyo. Ameitaja mikoa hiyo kuwa ni Simiyu, Mwanza, Mara, Singida na Arusha, mingine ni Kilimanjaro, Dodoma na Manyara. Naibu Waziri Mpina ametoa kauli hiyo leo alipopewa nafasi na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa awasalimia wananchi waliofika kushuhudia uwekaji wa jiwe la msingi kwenye jengo la utawala la halmashauri ya wilaya Busega mkoani Simiyu. Amesema kuwa kila wilaya imepewa agizo la kupanda miche milioni 1.5 kwa mwaka, na kwa sababu hiyo atawapima wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri na manispaa ambao hawatafikisha idadi hiyo ya miche na kuwasilisha majina yao kwa waziri mkuu. Wabunge wawili Halima Mdee, Mwita Waitara na wenzao wawili wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam wakikabiliwa na shtaka moja la kujeruhi. Mdee ambaye ni mbunge wa jimbo la Kawe na Waitara wa Ukonga wamepandishwa kizimbani leo saa 7:30 mchana na wenzao diwani wa kata ya Kimara Ephraim Kinyafu na mfanyabiashara Rafii Juma. Washtakiwa hao wamesomewa mashtaka yao mbele ya hakimu mkazi mkuu Haruna Shahidi aliyepangiwa kusikiliza kesi hiyo. Kwa upande wa jamhuri uliongozwa na wakili mkuu wa serikali Faraja Nchimbi akisaidiana na wakili wa serikali mwandamizi Mutalemu wa Kishenyi na wakili wa serikali Mwanaamina Komba Mkono. Wakili Komba Mkono alidai kuwa Februari 27 mwaka huu katika ukumbi wa Karimjee uliopo Ilala jijini Dar es Salaam, washtakiwa kwa pamoja walimjeruhi na kumsababishia majeraha katibu tawala Teresia Mbando. Hata hivyo, washtakiwa walikana mashtaka hayo kwa nyakati tofauti. Hakimu Shahidi amesema washtakiwa watajidhamini wenyewe kwa hati ya maneno yenye thamani ya shilingi milioni 2 kila mmoja. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Machi 16 mwaka huu, kesi hiyo itakapotajwa tena.
Habari kutoka East Africa Radio.
Na kamanda mwandamizi wa jeshi la umoja wa kujihami barani Ulaya NATO, Jenerali Philip Breedlove wa Marekani amesema Urusi na Syria wanatumia silaha kama mkakati wa wimbi kubwa la wahamiaji kuingia barani Ulaya kuingiza wahalifu. Jenerali Philip amesema wahalifu, watu wenye msimamo mkali na wapiganaji wamejipenyeza kama wahamiaji kuingia barani Ulaya Huku ikikadiriwa zaidi ya wahamiaji milioni 1 watakuwa wameingia barani Ulaya. Taasisi ya kimataifa ya uhamiaji IOM imesema takriban wahamiaji 129,500 waliingia barani Ulaya kupitia njia ya baharini, wakati wahamiaji 1545 waliingia barani Ulaya kupitia barabara na wahamiaji wengine ya 418 walizama baharini na hawajulikani walipo. Na Sudani Kusini imekubaliwa kuwa mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na kufanya umoja huo kwa sasa kuwa na mataifa sita yenye idadi ya watu wapatao milioni 162. Taifa hilo changa la Afrika limekubaliwa wanachama wake leo katika mkutano wa wakuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki unaofanyika jijini Arusha. Sudani Kusini iliomba wanachama Jumuiya ya Afrika Mashariki baada tu ya kupata uhuru wake kutoka Sudani mwaka 2011 baada ya kualikwa na marais wa Kenya na Rwanda. Mwisho wa taarifa ya habari kutoka East Africa Radio. Jina langu ni Elikunda Materu. Taarifa nyingine ya habari itakujia hapo kesho saa 1 kamili za asubuhi.
East Africa Radio tumedhamiria kukuhabarisha.